Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa pwani nyote na nyote mlioko diaspora. Kwa kweli kuna mambo ambayo ndani ya Mombasa, kuna mwamko ambao unataka kuanzishwa ndani ya Mombasa unaitwa Jukwaa Wazi, na hili Jukwaa Wazi ndilo litakalookoa wananchi wa Mombasa, kwa sababu wako na fikra ama tuko na fikra za kuleta mageuzi ndani ya pwani, kuwa lazima wananchi wa Mombasa waende independent, kwa sababu tumeona vyama havina manufaa na sisi, hususan vyama vyote, sio ODM sio nini. Tumeona Raila Odinga alipokwenda kwao kule Kisumu, yale aliyopata hata hakuja kutuganyia hata sisi wa pwani, na ambapo kuwa yeye alitumia karata ya kugonganisha serikali ya Uhuru Kenyatta na gavana Mombasa na gavana wa Kilifi kuwa wajitenge. Walipokuwa wamejitenga, Uhuru akaona do hii sasa imekuwa too much. Sasa akamwita Raila Odinga kuja kufomu mambo ya BBI. Je, Raila Odinga amefaidika? Hawa gavana ambao anajiita 001 na gavana Kingi wamefaidika na nini? Na ukiona kaunti ya Mombasa na kaunti ya Kilifi ndiyo kaunti maskini wananchi wake. Leo bandari hamna, na toka 1963 bandari hii haijamfaidisha kitu chochote mpwani. Leo rais ameenda fungua bandari ya Lamu, na bandari ya Lamu ile maagano walioagana Rais Mwai Kibaki na wananchi wa Lamu hayakutimizwa, ahadi zile zimevunjwa mbali na Rais Uhuru Kenyatta. Sasa hii ni kama dhulma, bandari mko nayo lakini kila kitu si chao. Lakini tukiangalia mambo mengi, serikali hii imelemea juu. Tukiangalia zao la kahawa na zao la migokaa wanapawa pesa nyingi sana, lakini leo zao liliyoko ndani ya pwani, ukulima, uvuvi, wote wanauua wao. Tukiangalia makampuni mangapi ndani ya pwani yameuawa? Biska, Kenya Meat Commissioner, Oil Refinery, zote walizoua ni kina nani? Ni wao wao wameua hizi biashara na watu wakipata ajira. Lakini leo biashara hizi zote wameziua wao, wanatuchungulia sisi kama pwani. Na viongozi tulionao ndani ya pwani si viongozi wa kuzalisha, ni viongozi wanaofuata maslahi yao kwa niaba yao, lakini si kwa niaba ya wananchi. Lao wangekwenda kama vile Mohamed Ali, basi wallahi tungefanikiwa sisi wa pwani, lakini vile wao ni wa mawakala wa serikali hii, basi hatuwezi fanikiwa. Sasa lazima tuje na mbinu kwenda mgombeaji huru ndani ya pwani hii, lazima tuwe na wagombezi huru. Kwa hivyo sisi tuna matatizo wa pwani, na ujumbe huu uende kwa gavana wa Lamu kwamba ile ahadi iliyokuwa kwa Rais Mwai Kibaki na wananchi wa Lamu lazima itimizwe, lakini tunamwona gavana huyu wa Lamu ameanza ubaguzi ndani ya Lamu, hawa nawataka, hawa siwataki, na wote hao ni raia wako. Sasa kwa hiyo tunakwambia kama wale ambao hawataki wahamishe Lamu wapeleke sehemu nyingine basi, lakini sisi tunajua wote ni wananchi wa Lamu na wote wanahitaji huduma yako, lakini kama umeanza ubaguzi namna hiyo, ndugu yangu Faimu, hapana mali utakwenda wewe. Jingine ndugu zangu ni kuwa gavana wa Mombasa anaanzisha mchakato wa kuwa mtu atakayesimama na chama cha ODM basi amuone. Sasa yeye amekuwa mfalme wa Mombasa, anapotaka kitu basi watu wamsikize yeye, na wakati wake umekwisha. Sisi tunamwambia gavana Mombasa, pack and go. Sisi tushachokana na wewe, hamna maendeleo yoyote Mombasa. Wewe ndio umeregesha Mombasa nyuma, uko Moroko huko wewe wala pare huko huku watu wanakufa maji hamna, kila kitu hakuna, wewe unakula pare huko, wasema ni 001 001 gani wewe? Kwa hiyo gavana Mombasa, wewe hata ustahili kwa gavana, mimi nasema kwa sababu yale mambo unayofanya hata kiongozi yoyote hawezi kuvifanya kama wewe. Tunaona magavana ngapi wanafanya mambo kama hayo kwa kitoto hayo. Hayo mambo unayofanya ni ya kitoto gavana. Hata mimi mwenyewe siwezi kuyafanya mambo kama hayo ambayo hayana maana kabisa wala hayana msingi kwa mwananchi. Kitu kingine ambacho tunataka kuzungumzia ndugu zangu ni kuwa usalama umezorota ndani ya Mombasa. Tunaona juzi dada yetu mmoja ndani ya Bonje ameuawa, na tukaona mpaka kwa vyombo vya habari sasa wasichana wanachukuliwa na wanauawa. Sasa kwa hiyo lazima serikali yetu iliapa italinda raia na italinda mali zao, lakini leo iweje dada yetu afariki na hajulikani ni nani, na vijana wengi wanapotea. Na sasa kumekuwa kuna tisha ndugu zangu, ndio lazima vijana wetu tuwalinde na tusitumainie serikali.
Hata county government ya Mombasa imefeli pakubwa kuwapatia vijana ajira. Leo tunaona ndugu zetu wengi walioharibika na majanga haya ya drugs na ulaji migokaa, na watu wengi wanaoletewa drugs hizi ni mkoa wa Pwani. Na leo mkoa wa Pwani ndio ambao umeathirika zaidi, na viongozi hao wamenyamazia kimya kwa sababu wanajua hawa ndio wanawaita pressure group, lakini wakishapata huwa wanawaruka. Kwa hiyo ni lazima tuwalinde ndugu zetu kwa hali na mali. Lakini gavana wa Mombasa, bado jibu langu uko pale pale kwa gavana wa Mombasa, yale mambo unayoyafanya huko Morocco hayana msingi wowote kwa mwananchi, wala huleti chochote kwa wakazi wa Mombasa ama wakazi wa Pwani kwa jumla. Kwa hiyo gavana, mimi nakwambia wewe maliza muda wako uende zako nyumbani, ushatuchosha sisi kama wakazi wa Mombasa County. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.